Wapo ambao wanaume wenye heshima zao wanakufata,
Ya, na wanapenda.
wanasema kwa mke wao huwa hawapati.
Ni kweli. Hakuna wengine wanatumia gay kwenye mambo yao. Ya mambo yao wanajua wenyewe.
Kwa mambo gani? Hebu tu tufunue, yani kwa mambo gani?
Yao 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 wao ushirikina wao wanajua wenyewe.
Ah,
Anaonekana gay ni mtu ambaye mwenye nyota kubwa sana katika maisha. Ndio maana kwa kila mtu ambaye alofanikiwa tajiri lazima nyuma yake kuwe kama watu kama sisi.
Ah, yani kuna
Tafuta masta wako, tafuta masta wako tunajua wewe, nyuma yao hakuna gay, hakuna gay ambaye anaishi. Yaani ile lazima. Tafuta matajiri wote
yani lazima kuwe na shoga, yani inamaanisha shoga ana nyota kubwa kuliko nanili.
ana hela ya
Okay, kwa hiyo wanakufuataga kwa sababu wameambiwa na waganga.
wanaambiwa kuna hivi na hivi na hivi na hivi. Hebu shangaa msa na heshima zake ana zake, lakini kwa nini?
Okay, kwa hiyo sasa wakija kwako wao wanachukua nyota yako au wanachukua kitu gani cha kwako?
Wanajua wenyewe wanacho huko, wanajua wenyewe.
Samani Mchina, kuna kitu umetufundisha hapo. Kwa hiyo kuna wababa ambao wenye magari au nini, ila wanataka kutembea na wewe kwa sababu wametumwa na waganga.
Sio mimi design sisi
Mm. Yes, nasema hivyo ya design ya Mchina samani. Je, wewe ushampata mbaba ambaye ana familia yake nyumbani lakini anapenda hayo mambo na wewe unamuingilia pia au wewe uingiliaje?
wako Sijawahi kumwingia. Nimepata watu ambao wanaopendwa labda kunyonywa mekundu.
Ah ah, we Mchina. Hey, oh, mashetani.
Nyingine sasa hey, dada nio dada, mara moja narudi, sitoki,
Mm. Bwana Mchina unaenda wapi jamani? Mchina kumenoga.
nampigia.
Jamani.
Ila hilo neno la mwisho hilo kama na mimi mwenyewe nilishai kulisikia.
Ah, ile neno la mwisho kwa wanaume wanapendaga hivyo, ila kweli wanaume kupendwa kunyonya mikono na leo nayo ushampataga mmoja nini?
Ah, yaani hivi hilo la kusema hivi kwamba wengine wanatumwa na waganga,
Mchina tuma request sikuoni hapa.
wengine waseme kwamba wanatumwa na waganga ili kuwaingilia wanaume, ni kama nilishai kusikia tena humu humu TikTok.
Sasa mimi nachofia Mchina hawachukui nyota yake kweli au ndo inapanda?
Hilo nalo neno hilo.
Eh, wasije kwa wanaenda tu kumbe wanachukua nyota yake,
Yani kweli kweli iko hivyo, ni kweli.
Mm.
wanachukua nyota yako.
Yani kuna watu wanakuja kwako, ndio maana katika yani wewe angalia masupastar wote, angalia watu ambao una utajiri, lazima nyuma yake kuwa na msingi na wanatupenda jamani,
Mm.
sana sana tu.
Nilikuwa nataka niulize swali moja hivi Mchina. Wewe hizi namba mimi sitoi hizi namba mwenzoni nimekaa hapa live nataka nichangiwe la dao nasema nitoe namba kwa sababu gani?
Ah, yaani itakuwa anasema atoe ili amuone vizuri, itakuwa labda anaziba. Zipandishe juu kidogo.
Eh, mwache zizibe.
Sasa nao wanionaje?
Iache hapo hapo.
Wanionaje?
Wanamuonaje Mchina wangu? Sio shida. Mchina, kwa yule baba anakuja anakuambia kabisa ni nyinyi mkundi.
Yani kuna mwingine hawezi ile haraka kuambia kwamba ni pale unavyoanza kumnyonya mbosi mapumbu,
Dale mute mwanao analia. Mm.
unaweza kumnyonya mbosi mapumbu, yani unajikuta kitoto kile anaweka chini, yani chini, unakuta ushaelewa kwamba ah, kumbe anapenda kitu fulani.
Mm.
Sasa kama ice cream yake ile naifyonza mpaka basi kule chini panakuwaje? Nikaanza kufyonza
Mm.
kwa lazima achanganyikiwe. Moja kuta mtu anakupenda kwa vitu vidogo tu ambavyo kuambia mkewe hawezi, ila kule hamwambii, lakini zinatimizwa.
Mm.
Ndio maana malaya na msenge wana akili za mahaba kuliko mtu aliolewa. Yaani kuna mambo wewe mume wako hawezi kukuambia umfanyie, na wewe pia huwezi kujua umfanyie kitu gani mume wako apate kusikia.
Mm.
Yaani ile kuna mwingine tu chuchu tu, ni chuchu zangu tu basi anapenda.
Mm.
Mimi dangu na watu nikutana nao hawanitombi sio nini, mboo tu mpaka wanakojoa, langu pale naingia.
Ila kweli mi hapo mi nakubali. Usikiliza nani Dadiva wewe si mtumishi?
Lei, hebu tulia wewe Lei, mbona hujasema?
Ah, anarudi sawa, anarudi. Nisikilize, wewe si mtumishi. Kuna ule mtumishi yule mchungaji yule wa kike yule, unakumbuka masomo anayotoaga kuhusu ya ndoa? Anachokiongea huyu ni kweli. Ah, twende.
Mimi sijai kuongopa. Dadiva ananijua. Kwa mimi sio Mswahili. Napenda lakini sio Mswahili. Sasa kuongea mpaka nilewe, ni mpole wewe.
Mchina, unajua kuna
Mtoto kakaa hapa hata siongee. Mwize Diva, sauti yangu haisikie.
hapo amelewa.
Yaani anaongea tu, mimi kwa siongea na mangata nacheka tu, nacheka tu. Yaani sio mwize hapa siongeagi.
Mchina hapo kalewa, ndio maana leo anamwaga ubuyu.
Mimi siongeagi.
Mchina, je, ulianzaje? Mbona hujatupa story? Yaani ulianzaje?
Ndio kama kuna mtu anazaliwa navyo vitu kama hivi. Kuna mwingine tu anakupa, kuna mwingine ugumu wa maisha. Yaani kuna mwingine ukimwangalia mwingine ukimface unaona huyu ni tamaa ya maisha. Unaelewa? Kuna mwingine huyu anafanya for fun tu. Unaelewa? Mwingine huyu